Kitabu cha Timotheo 6
The book of Timothy, chapter 6,
kifungu cha 6 mpaka 7.
verse 6 to 7.
Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
But godliness with contentment is great gain, for we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out.
Naambiwa utauwa na kuridhika ni faida.
We are told, godliness with contentment is great gain.
Amen.
Amen.
Utauwa na kuridhika ni faida kubwa kwa mtu yule anayeridhika.
Godliness with contentment is great gain for the one who is contented.
Ni faida yake kwa mtu yule ambaye ni mtauwa
It's great gain for a person who is godly and is contented.
na kuridhika. Anapata faida, anafaidika mtu anayeridhika.
He gains. He gains. One who is contented.
Ndipo Mungu anakushughulikia na yale mengine.
That's when God cares for you about others.
Mimi nikawa maisha ni ya shida, maisha ni magumu.
Life was of problems. Life was very difficult.
Ukipata hiki hiki hakuna, ukipata mboga sima hakuna, ukipata sukari majani hakuna, maziwa hakuna.
When you get this, you don't have this. When I get relish, there is no milk. When I get sugar, there is no tea leaves, there is no milk.
Hali ngumu na sina kuridhika.
I had life and I'm not contented.
Maana sikuridhika kutoka kule kwetu.
Because I was not contented right from our home.
Niliona baba ni maskini mno, hajui maisha, hata namlaumu.
I saw that my father was truly he was poor, he could not plan life. I was even blaming him.
Sasa mzee huyu alituzaa tu tuteseke tu.
Now this old man, he bore us so that we can suffer.
Sikuridhika na maisha ya kwetu.
I was not contented with the life we were living.
Nikaja kwa Mungu, nikawa mtu wa kunungunika, mtu wa kunungunika.
I came to God and I was made to murmur.
Lakini tunasoma utauwa na kuridhika ni faida, na si faida kwa yule anayekuongoza, kwa yule anayekuhubiria.
But we read, godliness and contentment is great gain, and it's not gain to the one guiding you, to the one preaching to you.
Ni faida kwako wewe unayehubiriwa, unayofundishwa.
It is gain to you, you who is preached to and who is taught.
Usikie kupokea uridhike, uliamini uende nalo, utafaidika.
You receive and be contented. You believe and go with it. You will gain.
Amen.
Amen.